Vinainama vinainuka, ni wewe Mesia.
Viumbe vyote
Lipasoko bragada.
Wewe Mesia, vinainama vinainuka, ni wewe Mesia.
My God. Yes, Lord. Inuka, ni wewe Mesia.
Viumbe vyote vinakutukuza, wewe Mesia,
Oh, yeah. Oh.
ni wewe Mesia.
Oh, viumbe vyote vinakutamani, ni wewe Mesia, vinainama vinainuka, ni wewe Mesia.
Viumbe vyote
Ola mashandele bagarara.
ni wewe Mesia,
Inua mikono yako tu kwa Bwana.
vinainuka, ni wewe Mesia.
Yes, Lord. Oh, viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia, vinainama vinainuka, ni wewe Mesia.
Viumbe vyote vinakutukuza,
Oh, yeah. Wewe Mesia, vinainama vinainuka,
ni wewe Mesia.
Oh, viumbe vyote vinakuabudu, Mesia, vinainama.
Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia, vinainama vinainuka, ni wewe Mesia.
Oh, yeah. Oh, Viumbe vyote vinakuabudu, ni wewe Mesia, vinainama vinainuka, ni wewe Mesia.
Viumbe vyote vinakutukuza, wewe Mesia, vinainama vinainuka, ni wewe Mesia.
Oh, yeah. Oh, Oh, viumbe vyote vinakutafuta, ni wewe Mesia, vinainama vinainuka, ni wewe Mesia.
Viumbe vyote
Ah, Aragarara.
ni wewe Mesia, vinainama vinainuka, ni wewe Mesia.
Oh my God. Yeah. Oh, viumbe vyote vinakutafuta, ni wewe Mesia, vinainama vinainuka, ni wewe Mesia.
Viumbe vyote
Mwinulie Yesu mikono, anastahili kuabudiwa.
Mesia, vinainama vinainuka, ni wewe Mesia.
Oh yes. Oh. Oh, viumbe vyote vinakuabudu, ni wewe Mesia, vinainama vinainuka, twasema Masia.
Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia, vinainama vinainuka, ni wewe Mesia.
Oh. Oh. Oh, hata mimi Baba nakuabudu, ni wewe Mesia, ninainama ninainuka.
Vyote vinakutukuza, wewe Mesia, vinainama vinainuka, ni wewe Mesia.
Yeah. Oh. Oh, hata mimi Baba ninakuabudu, ni wewe Mesia, ninainama ninainuka, ni wewe Mesia.
Viumbe vinakutukuza, ni wewe Mesia, vinainama vinainuka, ni wewe Mesia.
Oh, la, la, la. Oh. Oh. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Oh, ni wewe, ninakuabudu, ni wewe, ni wewe Bwana. Oh, ni wewe Bwana, ni wewe. Oh, ni wewe, Simba wa Yuda, ni wewe, ni wewe Bwana. Oh, eh.
Bwana,
Oh, ni wewe, Simba wa Yuda, ni wewe, nakuinamia. Oh,
Bwana, ni wewe,
oh, ni wewe, ninakutafuta, ni wewe, ni wewe Bwana. Oh, Yangu.
Hakuna wa kufanana naye.
Oh, hakuna wa kufanana na Baba.
Hakuna wa kufanana naye.
Oh, hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Hakuna wa kufanana na Yahweh.
Hakuna wa kufanana naye.
Oh, nimemuona Baba akitenda mema.
Hakuna wa kufanana naye.
Oh, nimemuona Baba akitenda mema.
Hakuna wa kufanana naye.
Oh, nimemuona Baba akiponya.
Hakuna wa kufanana naye.
Oh, nimemuona Baba akifungua.
Hakuna wa kufanana naye.
Oh, hapa Nairobi ni kwa neema yake.
Hakuna wa kufanana naye.
Hapa Mlolongo ni kwa neema yake.
Hakuna wa kufanana naye.
Oh, hakuna wa kufanana na Baba.
Hakuna wa kufanana naye.
Hakuna wa kufanana na Baba.
Hakuna wa kufanana naye.
Amenilinda mimi Baba nikilala.
Hakuna wa kufanana naye.
Ameniamsha salama salimini.
Hakuna wa kufanana naye.
Oh, nimemuona Baba akinitendea.
Hakuna wa kufanana naye.
Oh, yeye ni wa neema Baba. Wa neema yeye. Oh,
Hakuna wa kufanana naye.
oh, yeye ni wa neema Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Yeye anaweza Yesu. Anaweza Baba. Oh, anaweza Baba.
Hakuna wa kufanana naye.
Oh, yeye anaokoa Baba. Oh, yo, yo.
Hakuna wa kufanana naye.
Oh, yeye anaponya Baba. Oh, la, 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 la.
Hakuna wa kufanana naye.
Oh, yeye anitumia Baba. Ola mashandele. I worship you, my Father.
Hakuna wa kufanana naye.
Fungua moyo wako, ongea na Mungu mahali ulipo. Anastahili kuabudiwa asubuhi ya leo. Nani kama wewe mwenye uwezo na mamlaka? Jina lako limetukuka asubuhi ya leo. Roho yangu inakuabudu asubuhi ya leo. Mwenye neema na kibali cha kipekee, ninakuabudu asubuhi ya leo. Unastahili kuabudiwa, haufananishwi na chochote. Mbingu zote ni zako, uwezo wote ni wako, mamlaka yote ni yako. Ninakuabudu asubuhi ya leo. Roho yangu inakuinua asubuhi ya leo. Roho yangu inakupenda asubuhi ya leo. Roho yangu inakutukuza asubuhi ya leo. Ni nani aliye kama wewe? Ni nani anatenda kama wewe? Ni nani mwenye nguvu kama zako? Oh, unastahili kuabudiwa asubuhi ya leo. Ninashuka miguuni kwako, nikupe ibada yangu ya asubuhi, nikupe ibada yangu ya kukuinua. Oh my God, niseme ya kwamba ni wewe, wewe umekuwa upande wangu, umenilinda wiki mzima, umetuongoza, umetusaidia. Unastahili kuabudiwa zaidi ya yote. Hakuna mwenye uwezo kama wewe. Jina lako ni Ebeneza, jina lako limetukuka, jina lako limeinuliwa. Oi, jina lako limeinuliwa asubuhi ya leo. Jina lako litukuzwe, jina lako libarikiwe. Jumapili ya leo ijulikane ya kwamba hakuna mwingine alikufa na akafufuka kama wewe Yesu wetu. Hakuna mwingine ambaye alikufa na akafufuka, mwenye nguvu na uweza. Kaburi ilishindwa na yeye. Ninakuabudu asubuhi ya leo. Ninaalika uwepo wako, ninaalika neema yako, ninaalika msaada wako, ninaalika rehema zako, ninaalika nguvu zako katika ibada zetu asubuhi ya leo. Naomba nikakuone, naomba nikakuone siku ya leo, naomba nikaone msaada wako, naomba nikaone neema yako, naomba nguvu zako Baba yangu. Ninaalika mkono wako wenye uwezo na mamlaka. Oh my God, naomba nikakuone asubuhi ya leo, naomba nikakuone ibada zetu, naomba nikakuone. Mwachilie Roho wako Mtakatifu aongoze ibada zetu, akatuongoze, akatusaidie. Achilie malaika wako wakachukue nafasi katika ibada zetu kwa jina la Yesu. Oh my God, naomba nikakuone, naomba msaada wako, naomba uwepo Ikatiririke, damu yako Yesu ikatakase anga, ikatakase damu yako Yesu ikanene mema katika maisha yetu. Damu yako Yesu, oh my God, kilomita 700 mraba kukatakasike na damu yako, kukatakasike na damu ya Yesu. Na alika msaada wako, na alika neema, na alika kibali chako. Hey my God, Bwana tangulia, tutangulie kwa ibada ya leo, tutangulie. Jitolee sifa, jitolee utukufu wako, jitolee sifa na utukufu. Ibada yetu na isiwe ya kawaida. Oh, naomba ibada zetu zisiwe ni ibada za kawaida, ziwe ni ibada zilizo na neema, ziwe ni ibada zilizo na uwepo wako. Oh my God, I worship you, my Father. I bless you, my King. I magnify your name. Ibada zetu zisiwe ni ibada za kawaida. Nyosha mkono wako, hautakosa mtu aliye tayari, hautakosa mama, hautakosa kijana, hautakosa mzee. Na wakikosekana, ninaomba neema. I pray for your mercy. I pray for your grace. I pray for your favor to round about our life. Let your glory round about this service. Let your glory round about this altar in the name of Jesus. I pray for your will, not my will, but let your will be done. Not my will, but let your will be done. I pray, my Father, oh my God, for divine visitation, divine visitation. I pray, my Father, for divine encounter. Jesus Christ, consider to come and help us. Consider to come and touch our life. Consider to come and help us. Without you, it is impossible. I pray, Jesus, oh my God, you are my helper. Wewe ndio msaada wangu, wewe ndio msaada. Ijulikane ya kwamba wewe ndio msaada wangu, wewe ndio tegemeo, wewe ndio tegemeo la moyo wangu. Oh my God, naalika msaada wako, naalika mapenzi yako. Tembea ukaone, tembea kwa kazi yako, tembea, tembea kwa mioyo ya watu wako, tembea tukakuone, tembea ukaponye, tembea ukafungue, tembea, tembea Bwana, ukatupe neno lako, neno lako na ufunuo, na unabii na ukombozi na baraka zako. Oh, tunakuabudu asubuhi ya leo. Somebody talk to God. Talk to God. Oh my God. La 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 la. Ora mashandelelele. Oh rikata la la la. Yelele magadi andala bashan. Oh lo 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 lo. Yelele magadi da di da. Ola mashandelelele. Ola magada di da di da. Riba baba sandelele. Ola magada di da di da. Rimazi andelele. Ola makata la bagada. Ola magada di da di da. Re payanda. Ila mazandelele. Ola magada di da di da. Re payandelele. Ola mashandelele. Ola makataraba. Oh ziandelele. I welcome the power of the Holy Spirit. I welcome the anointing of the Holy Ghost. I welcome angelic visitation. Oh my God, my Father, my God, do what man cannot do. Do what man cannot do. And take all the glory in the name of Jesus. Let your voice be heard. Let your voice be heard. Let your voice, oh my God, let your voice, let your word change our life. Let your word transform. Let your word heal our life. Oh my God, you send a word and your word healed. I pray, my Father, release your word, release your timely word, that word of the season. Release the revelation of season. My Father, my God, touch our life, touch our life. Do what man cannot do. My Father, the miracle working power, I release now the miracle working power even unto our service. I release the healing power even unto our service. I release, oh my God, the transforming power in the mighty name of Jesus. Maleko brigadusa, erebeke bragadia, melebeke taya, farari kata, ripopozagada, indarabakata. Simama na miguu yako mahali ulipo, uanze kuangusha ngome za mashetani, uanze kuangusha utawala wa mapepo, uanze kuangusha madhabahu, madhabahu pinzani, madhabahu za utawala wa giza, uanze kuangusha kila mikatale na mikataba ya adui ambayo amepanga kinyume na ibada zetu. Asubuhi ya leo tunachukua nguvu na mamlaka kwa jina la Yesu, tunaangamiza kila nguvu za giza, kila wazo ambao imeinuliwa kinyume na Kristo, tunaiangusha kwa jina la Yesu. Kila neno ambao imeinuliwa kinyume na neno la Bwana ilaanguka siku ya leo kwa jina la Yesu. Kila mishale ambao imetumwa kwa anga tunaikamata kwa jina la Yesu. Kila ndoto mbaya ambao imeotwa kinyume na ibada ya leo tunaipangua kwa jina la Yesu. Tunakamata mkuu wa anga wa Nairobi, tunakamata mkuu wa anga wa Kathangaita, mkuu wa anga wa Mlolongo pamoja na wanajeshi wake, tunawakamata kwa jina la Yesu. Tunafuruga kazi za mashetani, tunaachilia msako wa Bwana, tunaachilia msako, tunaachilia msako. Tunakamata maroho yaliyo ndani ya miili za watu na yaliyo ndani ya anga za watu. Tunashika mateka kila nguvu za baharini, tunashika mateka kila nguvu za anga, tunashika mateka kila nguvu za nchi kavu. Tunaachilia moto kwa kila madhabahu ambao yameinuliwa kinyume na watu wa Mungu, maroho ambao yanafunga watu wa Mungu wasiende ibada, tunayanasa mahali yalipo, tunayashika mahali yalipo. Maroho ambao inatolea watu ibada, inatoa watu kuabudu, inatoa watu kutafuta Bwana, tunayakamata. Shika hiyo, kamata hiyo maroho, kamata hiyo maroho kwa jina la Yesu. Kila maroho ambao inadaivati watu wanapotoka wakienda ibada, inawatoa kwa kanisa, inawatoa kwa uwepo wa Bwana. Tunashika hiyo maroho, tunashika hiyo maroho, tunakamata kila mkuu wa anga, tunakamata kila falme za kuzimu, tunaangusha nguvu za giza. Tunaenda kule ambako kumefungwa roho za watu. Ingia kule ambao roho za watu zimefungwa, kule kwa magereza ya kiroho, kule ambao kuna gereza za kiroho. Oh my God, magereza ya kiroho, tunaingia huko huko kwa jina la Yesu. Tunaachilia moto, tunakamata wale ambao walikamata watu wetu, tunakamata wale ambao walikamata vitu vyetu, tunakamata wale ambao walikamata watu wetu. Oh my God, tunafunga nguvu za giza. Bind the strong man. Funga mtu katili, funga maroho katili yaliyofunga watu wetu. Bind them now in the name of Jesus. I bind every power, I bind every principality, I bind every demons. Oh my God, holding our people hostage. I bind you now by the power and the anointing in the name of Jesus. I bind your power. Ninaingia huko huko ndani, anza kufungua mateka, fungua roho za watu, fungua, fungua mateka, mateka tunawafungua, tunafungua wafungwa waliofungwa, tunawaachilia huru kwa jina la Yesu, tunawaachilia huru kwa jina la Yesu. Wengine wamefungwa na dhambi, tunawasamehe dhambi zao na tunavunja vunja kila minyororo ambao imewafunga kwa jina la Yesu. Oh my God. Ripasakatalaba lemakatalaba shalabakata. Fungua, fungua baraka huko. Kuna baraka zetu, kuna nyota zilifungwa, kuna uponyaji ulifungwa, kuna miujiza ilizuiliwa, imezuiliwa kwa anga. Fungua, fungua, tufungue, fungua, fungua. Kuna kazi zilifungwa, kuna huduma zilifungwa, kuna wahubiri walifungwa, kuna vipawa vilifungwa, kuna sauti zilifungwa. Tunazifungua sasa kwa uwezo, kwa jina la Yesu. Tunafungua chochote ambacho kilifungwa, tunakiweka huru kwa jina la Yesu. Oh my God, tunaingia kwa anga, tunafungua wahuduma, tunafungua vipawa, tunafungua washirika, watu wetu ambao waliibiwa tunawafungua. Ukiwa hapo, watumie malaika wawalete hapa. Tuna deploy malaika pande zote za Kenya zikalete watu kwa ibada ya leo. Tunatuma malaika kona zote za Nairobi, kona zote za Afrika, kona zote za dunia, wakalete watu wa Mungu katika ibada zetu kwa jina la Yesu. Oh my God. Ukiwa hapo tunapomalizia, nena na ndimi sasa. Lemasopragada felebeketa limashagadagada rimagadagadagada lemegedegedegede ribasagadagada fararindarada lemeketa limasakata milakatayanda liposegedegeda ripasinda ramazakata. Hey my God, unaweza ukachukua sekunde 35, Jifungue, fungua maisha yako, fungua huduma yako, ondoa kila mikatale, ondoa kila mawasiliano, ondoa kila maangano kinyume na huduma yako, kinyume na maombi yako, kinyume na kipawa chako. Mwambie Bwana, chochote ambacho kinapingana na huduma yangu na kiweka chini leo. Kila maroho ambao yamekasirika nikimtumikia Bwana, ninayakamata, ninayashambulia. Wachawi ambao wamekasirika nikimtumikia Bwana, ninawakamata kwa jina la Yesu. Kila maroho ya kwetu ambao yameniinukia nikimtumikia Bwana, ninayanyamazisha kwa jina la Yesu. Kila nguvu za giza ambazo zimeinuka kinyume na huduma yangu, oh my God, zina limit huduma yangu na kushika mateka. Achilia huduma yangu, achilia maombi yangu, achilia kipawa changu, achilia karama yangu. Ninajifungua, nafungua huduma yangu iende dunia yote, nafungua huduma yangu ifikie mamia na maelfu ya watu, nafungua huduma yangu kwa jina la Yesu. Kila devil worshiper ambaye ametumwa kwa ajili ya kunimulika, ninakutoboa toboa macho, ninakuvunja vunja miguu kwa jina la Yesu. Kila hanjedi wa shetani, kila maroho ya Illuminati, kila madevil worshiper, wachawi ambao huwa wanatumwa kanisani kwa ajili ya kupambana na huduma zetu, tumewakamata. Maandiko inasema pingeni shetani naye atatoroka. Tunaingia kwa anga, tunapinga shetani, tunapinga njama zake, tunapinga uwezo wake, tunaangusha mamlaka yake kwa jina la Yesu. Kila devil worshiper, adui yote ambaye ametumwa kinyume na huduma yangu, nimekunasa mahali ulipo, nimekukamata mahali ulipo, ninafuruga wewe. Achilia kufuruga, achilia kufuruga, achilia kufuruga, achilia kufuruga, achilia kufuruga, achilia kufuruga. Kila adui ambaye ametumwa kinyume na huduma yetu, tunafuruga wewe, tunaachilia moto, tunakukamata, tunakushambulia, tunakuteketeza. Teketea na moto, hangaika na moto. Kila roho ambao inainukia maombi yetu, inainukia nyimbo zetu, inainukia mahubiri yetu, inainukia ibada zetu, tumekukamata. Furuga yeye, tunakukamata, tunakutuma kuzimu, tunakuzika kwa kaburi ya moto. Tunafungua huduma yetu, fungua hii huduma iende kila mahali, fungua, tunafungua hii huduma, tunaachilia neema katika hii huduma, neema ibebe hii huduma, neema ibebe washirika wetu, neema ibebe. Ragagagagaga, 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 ragagagaga. Neema, tunaachilia neema. Oh my God, kuna kitu kinatendeka, kuna kitu kinatendeka, kuna muujiza unatendeka. We bless you Lord, we magnify your name. Oh, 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 oh. We worship you. Mwambie Bwana asante sasa. Inua mikono yako, peperusha kwa Bwana. Mwambie thank you Jesus. Thank you Holy Spirit of God. Thank you my Father. Thank you for choosing me. Mwambie Bwana asante kwa kuchagua wewe umtumikie. Amewacha mamilioni ya watu. Mwambie Bwana asante kwa kuniona ninafaa nisimame kwa madhabahu leo. Oh, nasema ni asante. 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 Father, we bless you. Baba, tunakubariki. Jina lako liinuliwe. Jina lako lipewe sifa na utukufu. Baada ya leo ni kwa sababu yako. Tamalaki na ukatawale. Tumeshika mkuu wa anga aliyekuwa ameinuka kinyume na watu wako, tumesambaratisha yeye kwa jina la Yesu. Na achilia nguvu zako zianze kufanya kazi kwa njia isiyo ya kawaida, extraordinary power itembee kwa njia za ajabu siku ya leo. Walio hapa, walio kule nyumbani, wakaone mkono wako kwa jina la Yesu. Tumeomba na tumeamini. Mtu mmoja aseme amen. Pigia Yesu makofi mazuri tena zaidi. Hiyo makofi haitoshi kabisa. Piga, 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 piga makofi yako kwa Yesu. Piga, piga, piga makofi yako kwa Yesu. Makofi yako. Piga, piga makofi yako kwa Yesu. Kwa Yesu. Piga, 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 piga. Hallelujah. Amen. God bless you. Unaweza ukapata nafasi yako uketi na Mungu akubariki sana katika ibada hii ya wahuduma kwa jina la Yesu. Thank you so much. Kila mtu pata nafasi yako uketi. Maybe watoto kama Miriam unataka kusaidiwa, tutakupatia viti kadhaa. Meshach, Theophilus na Anthony, they will organize for you at your time. God bless you.
Reward of a faithful minister ndiyo injili ambayo nakuletea asubuhi ya leo. Reward of a faithful minister. And if there is a reward of a faithful minister, there is a curse of unfaithful minister. My prayer is, as you serve God, you will take it as a privilege that God has given you so that you can receive a reward. All our services to the kingdom, they are attached to a reward, or that they are rewardable. All our services to the kingdom, they are attached to a reward, or they are rewardable. Amen.
Amen.
Mara nyingi sana tunapotumikia Mungu, watu huwa wanafikiria kwamba it's kind of just serving God, there's nothing we are going to get. No, there is a reward attached to every service you give to the kingdom. But it must be a valuable service. Amen.
Amen.
Sometimes serving God may sound like there is no reason to devote yourself. Serving God may sound like I'm helping the church, I'm helping the people of God. It may sound like you are being misused, but let me tell you, there is a reward attached to every service every service you offer to the kingdom.
Amen.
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 Apart from God being the one who has given you the strength that you have, apart from God being the one who has given you the skills that you have, apart from God being the one who has even given you the very life that you have. Hey, Malasukaya labakata. Apart from God being the only one who has meant you to live today, and he has allowed other people to die, still, what you do for him, even though he is the one who has given you whatever he has given you, it is still rewardable.
Amen.
Na kuombea kwa jina la Yesu, watu wanapoanza kupatiwa kulipwa, ukalipwe kwa jina la Yesu.
Aha. Aha. Amen.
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 God is a God of season. There is a season he will allow you to serve. There is another season he will reward you. At the moment you will see like God is not rewarding you, it simply means it is not your season to be rewarded.
Aha.
You have not heard me, my good people.
I hear you.
As long as you are seeing there is no reward in your life, it simply means it is not the season of God to reward you.
Amen.
And let me tell you, some of us will wait for 80 years, for 90 years, because of how you are reluctant in serving God.
Aha.
The more you devote yourself, the more you access the season of reward. Amen.
Amen.
The more you devote yourself, the more you offer valuable service to the kingdom. Glory to God.
Amen.
The more you access the rewarding system of the kingdom. So we have people who have been serving God. We have preachers who have been preaching. Miaka nenda miaka rudi, tuna wahubiri wamehubiri miaka 100 na hawajawahi lipwa na Mungu, maana kile wanafanya akitoshelezi ama akiwezi kusababisha Mungu awalipe.
Aha.
Amen.
Amen.
Wengi wenu hapa mnafanya kazi. Amen.
Amen.
Na sometimes unapopiga absent unawekewa X. Haulipwi hiyo. Ukipiga X siku tatu, absent siku tatu, unatolewa hiyo.
Aha.
Muhindi hakuna kucheza na wewe.
Ah.
Ni ile kazi umefanya ndio unalipwa. Na kama hujafanya hulipwi. Hivyo hivyo ndivyo hata kwa muhindi kuko rahisi. Huku kwa Mungu ndio kugumu zaidi.
Amen.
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 So anytime you come to church, usifikirie ya kwamba tu ni kuja tu kusukuma sukuma vitu hapa. No, there is a reward waiting for you. Amen.
Amen.
And I pray for you in the name of Jesus.
Aha.
You are going to devote yourself more in the name of Jesus.
Oh yes. Amen.
Sema amen.
Amen.
Glory to God.
Amen.
Parasuka bragadia. Wakorintho wa kwanza kitabu kile ni cha chapter 3 verse 11 to 14. First Corinthians chapter 3 verse 11 to 14. For no man can lay a foundation other than the one which is laid, which is Jesus Christ. Now, if any man builds on foundation With gold, silver, precious stone, wood, hay, straw. Each man's work will become evident, for the day will show it, because it is to be revealed with a fire. And the fire itself will test the quality of each man's work. If any man's work which he has built on it remains, he will receive a reward.
Amen. Wakorintho wa kwanza kifungu cha 3 mstari wa 11.
Inasemaje?
Kwa maana hakuna mtu yeyote awezaye kuweka misingi mwingine, kuwekwa msingi mwingine wowote isipokuwa ule uliokwisha kuwekwa, ambao ni Yesu Kristo.
Aha.
Kama mtu yeyote akijenga juu ya msingi huu kwa kutumia dhahabu, fedha.
Sikia, sikia, simamia tu hapo.
Aha.
Biblia inasema ya kwamba hakuna msingi mwingine tunaweza tukajenga, ni ule msingi wa Kristo.
Ah. Oh yes.
Lakini sasa katika hiyo msingi wa Kristo, kile utajenga kitategemea kile utapata.
Ah. Amen.
Kwa hii kanisa, kile utajenga kwa huduma ya Kristo, kile utafanya kitategemea kile utapata.
Mm.
Anasema kwa hiyo msingi ukijenga na dhahabu, ukijenga, if you are going to build with gold, you are going to build with silver, you are going to build with bronze.
Aha.
Hiyo ni aina za wahubiri kanisani.
Oh yes.
Kuna watu wako hapa, and the foundation you are building, ile gharama unalipa yako ni dhahabu.
Oh yes. Amen.
Kuna wengine sio dhahabu, inaitwa silver.
Aha. Ah.
Kuna wengine sio silver, inaitwa bronze.
Aha. Oh yes.
Kuna wengine hata sio bronze, ni makaratasi, ni nyasi.
Aha. Aha.
Oh my God, ninakuombea kwa jina la Yesu, kazi yako kwa Mungu na ujenge ukitumia dhahabu.
Ah. Oh yes. Aha. Amen.
Dhahabu ni nguvu zako zote, ni pesa yako yote, ni uweza wako wote.
Aha. Hey. Oh yes.
Ah, sema haleluya. Ni kukesha ukiombea ibada, ni kutoa chochote unaweza ukatoa, ukiwa unajua ya kwamba ninajenga msingi ambao utakuja kuangaliwa baadaye.
Hallelujah. Aha. Ah. Mm. Oh yes.
Ni kuamka usiku kumlilia Bwana, kuomba kwa ajili ya ibada, kusimama kwa pengo.
Amen. Aha.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Endelea tusikie.
Ya msingi huu kwa kutumia dhahabu, fedha, mawe, mawe ya thamani, miti, majani au nyasi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hao ni wahuduma. Kuna wale wanatumia dhahabu, kuna wale wanatumia fedha silver, kuna wale wanatumia almasi, kuna wale wanatumia miti.
Mm. Aha. Oh yes.
Amen.
Amen.
Kuna wale wanatumia nyasi.
Ah.
Can you imagine you are singing here? Lakini Mungu akikuangalia, kile unaweza ukalipwa nacho ni nyasi tu.
Aha. Oh yes.
Wengine ni miti unaweza. Na kuombea kwa jina la Yesu.
Aha.
Jikakamue brother.
Oh yes.
Wacha kulala.
Aha.
Jikakamue ndugu yangu.
Oh yes.
Kuna kulipwa.
Aha.
Miaka 3 iko mbele yetu. You will be shocked.
Ah. Eh.
Some of you mtakuwa bado mnatembea na baiskeli.
Ah. Amen.
Wengine mtakuwa hata baiskeli hamuna. Wengine mtakuwa mnatembea na miguu.
Ah.
But some of us will be changing cars all over because our work is going to be tested.
Oh yes. Amen.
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 Kazi yetu inakwenda kujaribiwa, inaenda kuwekwa kwa ratili. Amen.
Amen.
Wengine wanaendelea kunungunika, nungunika kabisa. Wengine unasema huwezi ukafanya hii ni ya wale. Endelea tu kabisa. Amen.
Amen.
Wengine wanasema kwani ni mimi nafanyanga saa zote. Endelea tu kuongea hivi. But coming 3-4 years, you will be shocked.
Oh yes. Amen.
Some of us will still be worshiping, singing songs, but we'll be having our land, we'll be having our blessings, we'll be having whatever ungetamani kupata. Kwa sababu sio kuimba tunaimba, tunatoa chochote tuko nacho, tunatolea Bwana na kuombea kwa jina la Yesu.
Aha. Ah. Amen. Aha. Oh yes.
Kazi yako itakapokuja kujaribiwa na moto, isimame.
Aha. Amen.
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 So hiyo yote ni aina wa huduma. Wengine wanajenga na dhahabu, wengine wanajenga na fedha, wengine wanajenga na almasi, wengine wanajenga na miti, na wengine wanajenga na nyasi. Alafu inasema baadaye kazi hii itakuja kujaribiwa.
Aha.
Kama kuhubiri kwangu ni kuhubiri na nyasi, itakuja kujaribiwa.
Aha. Amen.
Kama nyimbo zako ni nyimbo za nyasi, itakuja kujaribiwa.
Amen.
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 Kama ushering yako ni ushering ya nyasi, itakuja kujaribiwa.
Oh, amen.
Ninakuombea kwa jina la Yesu, maana kuna mahali tunaenda na kazi yako itajaribiwa, itaangaliwa na moto.
Aha. Oh yes. Aha. Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Revelation 22 verse 12 inasema, "Behold, I am coming quickly, and my reward is with me to render to every man according to what he has done." Revelation 22 verse 12. Behold, I am coming quickly. Serving God attracts reward.
Ah. Amen.
Ah, la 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 la.
Ah. Oh yes.
Ah, hiyo ndio inanifurahishanga ninapokesha nikiombea ibada kama ya leo.
Ah. Amen.
Hiyo ndio huwa inanifurahisha ninapolala tu 1 hour usiku wa Saturday kwa sababu ya kuombea ibada.
Amen. Aha. Ah.
Hiyo ndio huwa inanifurahisha ninaposikia anasema ya kwamba ninakuja kwa haraka kumlipa kila mmoja kulingana na kazi yake.
Amen. Aha. Ah. Hey. Amen.
Wewe ambao umeendelea kulala, endelea kulala sana.
Aha.
Wewe ambao unangojea kulipwa na pesa za watu ndio ufanye kitu.
Amen. Ah. Hey.
Unajua wahuduma siku hizi wanategemea kulipwa.
Amen.
Hawawezi imba bila kulipwa, hawezi fanya kitu yote kwa kanisa bila kulipwa. Let me tell you, kuna watu ambao tunatoa kila kitu.
Amen.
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 Tunatoa pesa yetu tunapeana na bado tunafanya kazi ya Bwana.
Aha.
I am coming.
Ah.
Jesus is coming.
Oh yes.
He is coming.
Aha.
Maybe he will be coming today.
Amen.
Maybe he will be coming in the midst of the service.
Aha.
Ah, are you understanding what I'm talking about?
Hey. Yes.
My fasting is not in vain.
Aha.
I say my fasting is not in vain. My giving is not in vain.
Oh yes.
Gharama ile nalipia kwa Bwana is not in vain.
Aha.
Behold, I'm coming quickly.
Amen.
I'm coming quickly to pay, to reward.
Aha.
Our Jesus is a rewarder.
Oh yes.
Karabasakayalaba.
Ufunuo 22 mstari wa 12.
Inasemaje?
Tazama, naja upesi.
Tazama, naja upesi,
Thawabu yangu i mikononi mwangu,
na my reward, thawabu yangu tayari nishaishika kwa mkono,
nami nitampa kila mtu sawasawa na alivyotenda.
nami nitamlipa kila mtu sawa sawa na ile kazi alifanya.
Aha. Mm. Amen.
Miaka 10 kutoka leo kuna wahuduma watakuwa wanafungiwa nyumba tu.
Aha.
Miaka 20 kutoka leo kuna watu tu watakuwa wanaomba kila kitu cha kuomba.
Aha. Oh yes.
But the good news is kuna watu ambao watakuwa wamelipwa.
Ah. Amen.
Wewe ambao umeweka nguvu zako kwa mambo yako, umeweka nguvu zako kwa kazi zako, umeweka nguvu zako kwa nyumba yako, umewacha nyumba ya Bwana.
Aha. Ah. Oh yes. Aha.
Sisi ambao tunajitolea tuko na ufunuo.
Aha. Ah.
Behold, I'm coming.
Oh yes.
I am coming to reward my people according to their works.
Amen. Ah.
Hapa sio vile unajuana na apostle. Hapa sio vile unajuana na pastor. Hapa sio vile uko na sauti nzuri. Hapa sio vile ni according to your work.
Mm.
Amen.
Amen.
Na kuombea kwa jina la Yesu.
Oh yes.
Watu wanapolipwa, ukuwe tayari kulipwa.
Aha. Amen.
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 My good people, unaweza ukatumikia Mungu mpaka ukafikiria kwamba hakuna Mungu. Amen.
Amen.
Makanisa bado inaendelea kuhangaika. Wanaendelea kumuita na hakuji, maana anapokuja analipa mtu kulingana na kazi yake.
Amen.
Analipa mtu kulingana na kazi yake.
Ah.
Amen.
Amen.
Wahuduma wanaendelea kucomplain, wanaendelea kubishana.
Ah.
But Jesus is coming. He will find you complaining. He will find you ukiwa bado unakataa kufanya ile kazi ambao Bwana alikuitia.
Ah.
Inua mkono wako, sema Jesus, have mercy on me.
Jesus, have mercy on me.
Amen.
Amen.
Na ndio Paulo aliposikia habari hizi za God is a rewarder, akaongea kile kitabu cha Philippians chapter 3 verse 14, akasema I will press toward the goal of the prize of the upward call of God in Christ Jesus. Philippians 3 verse 14. Ningwikota, ningwikota, I will press forward. I will stretch myself.
Philippians 3:14. I will stretch. Some of us, we are not stretching. Wengi wetu vile tulianza tukimtumikia Bwana ndio tuko saa hii. Hakuna kitu inatu stretch. Hakuna tofauti ya Sunday hii na Sunday ingine. Hakuna kitu unafanya tofauti. Hakuna vile ile tu ulikuwa unatoa unaendelea tu kutoa hiyo. Ile 50 ulikuwa unatoa, ile 200 ulikuwa unatoa. Haujawahi, you don't even understand how to stretch yourself. People are giving all their salary. People are selling their land. Amen.
Amen.
Nilipigiwa simu na one of our branch churches. Mtu akaniambia ya kwamba, man of God, a member in church has given us a big land for the ministry. One of our branches. People are stretching themselves. You are still sleeping. Amen.
Amen.
People are taking loans to sponsor the kingdom of God. You are still eating tithe. You are not even tithing. Amen.
Amen.
People are fasting 7 days for the ministry. Even the 2 days we are fasting, you cannot fast. Even 3 days we fast in a week, you cannot fast.
Aha.
People are sleeping day and night. I mean, people are taking their vigil from Thursday, just interceding for one service. You cannot pray. People are stretching themselves.
Aha.
We are doing it, my good people. We are stretching ourselves.
Amen. Aha.
People are building churches. You are still there. Oh my God.
Ah.
Paulo anasema ya kwamba I will press on toward the goal of my prize. Amen.
Amen. Wafilipi 3
Wa 14
mstari wa 14.
inasemaje?
Nakaza mwendo nifikie ile alama ya ushindi.
Ninakaza mwendo, ninakaza mwendo, ninakaza mwendo. Amen.
Amen.
It's amazing kuona ya kwamba saa 10 hukuwa hapa.
Aha.
Hata inashangaza sana. Saa 10 wewe hukuwa hapa. Saa 10 and you are a minister. Saa 10 hukuwa hapa. Mkesha hukuwa hapa. Wakati we are stretching ourselves.
Ah.
It is not comfortable. Lakini tumeona alama iko mbali.
Aha.
Alama haiko hapa, unafikiria ati kuamka tu saa 10 na ati kufika tu hapa saa 2. Alama haiko hapo, alama iko mbali.
Amen.
Na Paulo anasema I am stretching.
Aha.
I'm looking forward for the prize because it is not near.
Ah.
As long as sijaipata ni kumaanisha iko mbele yangu.
Aha.
Ninakuombea kwa jina la Yesu na neema ya Kristo na ikakuhudumie.
Oh yes. Aha. Amen.
Kama unaamini sema, Bwana Yesu, nisaidie nikapate kuangalia ile taji nimewekewa na nijitolee muhanga.
Bwana Yesu, nisaidie nikapate kuangalia ile taji nimewekewa, najitolee mhanga.
Amen.
Amen.
Our counterparts in other religions, they are bombing themselves because of their kingdom, bombing themselves. Amen.
Amen.
Wenzetu katika ile dini nyingine wanakula bomu, wanalipuka, wanajilipua ndio wakapata kile waliitiwa. Wewe uko hapa, hakuna kitu unafanya. Let me tell you, hiyo unafanya usifikirie kuna kitu unafanya, hata hujaanza kufanya.
Aha. Ah.
Paulo anasema ningwikota nipikie ngolu ningwikota.
Ah.
I still have a room to stretch myself. I still have a room to stretch myself. What I'm doing cannot make me to achieve the prize. Amen.
Amen.
The small, small contribution I'm doing on the church cannot help me to achieve the goal. I'm going to stretch myself. Oh my God.
Ah.
Somebody receive the grace to stretch yourself.
I receive.
I say receive the grace to stretch yourself.
I receive. Amen.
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 People are fasting, dry fasting, because of Sunday service for 5 days, for 7 days. You are eating every day and then, every now and then. May God show you mercy.
Amen.
The price is not near.
Aha.
The price is at far place.
Ah.
You must stretch yourself. Amen.
Amen.
Sema nitakwenda kutafuta Bwana.
Nitakwenda kutafuta Bwana.
Amen.
Amen.
Ni aibu sana. Ile aibu naionanga kanisani ni ajabu sana. Watu wanatumikia Mungu, after 5 years wanatoka. Kuna jamaa moja alikuja na very powerful man of God in our place there at Kathekani. This man was doing everything. He was in the instrument, adjusting the microphone of the pastor. He was, I mean, he was everything. He was very skilled, very young man.
He was not even married. Very sober man, very talented, very excellent, very devoted. Amen. Huyo kijana alikuwa anajitolea sana.
Amen.
Walipoendelea, yule baba yake wa kiroho hata na yeye akaendelea kupanuka na kuongezeka. Amen. Na yule kijana akaendelea kufanya kazi pale, akitoa huduma yake.
Amen.
Lakini unajua, tunaweza tukakuona hapa, lakini hakuna kitu Mungu anaona ndani yako.
Aha.
Sisi tunaweza tukakuona, lakini Mungu hakuoni.
Ah.
Amen.
Amen.
Finally yule kijana nimemuona juzi amefungua channel chake cha Facebook. Anatembea kule kwa vilabu. Ameanza kulipwa na vilabu. Channel yake imegrow. Analipwa na vilabu kuchukua video waimbaji wa ndazi wakiimba. Ana advertise shetani. Mtu ambaye alikuwa kwa Mungu, saa hii ana advertise shetani.
Ah. Aha.
Anaita waimbaji wa dunia, anawaoji. Ule Mungu alikuwa ndani yake ametoka. Nini imesababisha akavunjika moyo? Ni kwa sababu ile kazi alikuwa anafanya ilikuwa ni ya makaratasi, ilikuwa ni ya nyasi.
Ah. Aha. Aha.
Amekaa miaka 7, Mungu hajampanua, Mungu hajamuongeza.
Oh yes. Aha.
Kwa mawazo yake amefikiria mahali anaweza enda ni dunia, kumbe kule dunia nao kuna mngojea kumuhangaisha kabisa.
Aha. Oh yes.
Maombi yangu ni kwamba hautawahi chafua ushuhuda wa Kristo.
Amen.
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 Huyu Mungu anaweza akatuinua. Tumetoka zero. Nakwambia tumetoka zero. Tumekopa fare kwenda kuhubiri.
Aha.
Nimehubiri miaka 10 kutoka hapa nikienda Mtito Andei, nikitumia fare, nikitumia nguvu.
Mm. Aha. Oh yes. Aha.
Miaka kama 7 nilikuwa fasting.
Ah.
Hata nilikuwa nasafiri nikiwa fasting.
Ah.
Singekunywa maji, singefanya chochote.
Oh yes.
I used to fast 4, 3 days, 4, 3 days, and yet I'm still traveling. Siku 3 nilitumia kwa nyumba yangu, siku 4 nilitumia nikiwa kwa huduma. What are you doing for the ministry?
Aha.
Amen.
Amen.
Niliwacha mke wangu akiwa mjamzito, hata siku watoto wangu hawa kama wawili ama watatu walizaliwa nikiwa siko. Labor pain ilikuja nikiwa church. I left her alone in the house just to go and serve God. You must learn how to stretch yourself.
Aha. Amen.
You must learn how to stretch yourself.
Amen.
Na nikiwa huko bado ninajenga kanisa, na nikiwa huko ninanunua shamba. Ninaposema kununua shamba, sisemi kupiga harambee kununua shamba ya kanisa. Ninasema mimi peke yangu kununua shamba la kanisa, mimi peke yangu kujenga kanisa.
Aha. Ah.
Na bado nilikuwa na wahubiri watatu wanne. Nikitoka nilikuwa nawaachia sadaka, ninaenda. I believed God.
Ah.
I stretch myself.
Oh yes.
Let me tell you, you must stretch yourself.
Ah. Amen.
Na bado niko hapa, bado niko hapa.
Aha.
I must still stretch myself. The Lord is telling me today, I'm not preaching to you.
Amen. Aha.
I know I'm not preaching to you.
Oh yes. Aha.
But the Lord is telling me, my son, stretch yourself.
Aha. Oh yes.
Stretch yourself.
Aha.
Stretch yourself.
Hey.
Press on toward the prize.
Amen. Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
I remember nilipokuwa naenda Mtito Andei, 7 years sikuwa na gari. Nilikuwa ninalala hapa kwa njia, nangojea ngali sipati. Nimemaliza kuhubiri saa 11 naenda kwa lami, nangojea gari. Pastor Mutunga ni shahidi yangu, alikuwa na kanisa hapo karibu. So alikuwa ananiona mahali nilikuwa nangojea gari. Nangojea gari zinakosekana. Siku moja nikalilia Mungu, nikiwa napanda hapa nikiwa Emali. Nikamwambia Mungu sirudi Kathekani tena.
Aha.
Siku hiyo nilipotoka hapo, nikaenda JCK, Jerusalem Prayer Center kule Kajiado. Nilipokuwa kule nikakutana na pastor mwingine.
Aha.
Yule pastor na yeye ako na kanisa Mombasa, alafu yeye huwa anatoka Meru. Anatoka Meru on a weekly basis.
Aha. Aha.
I thought I was stretching myself. I found another guy doing times 5 of me.
Aha.
Let me tell you, kuna watu wanatafuta Mungu ukilala na watakuonyesha Mungu wao.
Aha. Oh yes. Aha. Amen.
Kuna watu wanatafuta Mungu, hautaona kwa uso yetu.
Ah. Aha.
Actually tukiapia mbele yako, unafikiri tuko na shida, unafikiri tumefinyiliwa na maisha, lakini tunatafuta Mungu.
Ah. Amen.
Ninakuombea kwa jina la Yesu, na Bwana akakupe neema, na Bwana akakupe msaada, na Bwana akakupe ufunuo Kama unaamini sema yes.
Aha. Oh yes. Aha. Amen. Yeah.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Hiyo makofi haitoshi.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Matthew 16:27. For the Son of Man is going to come in glory of his Father with angels. He will then repay every man according to his deeds. Matthew 16:27. For the Son of Man.
Mathayo. Aha. Mathayo 16 mstari wa 22.
Inasemaje?
Kwa maana mwana wa Adamu
Kwa maana mwana wa Adamu
atakuja katika utukufu wa Baba yake
anakuja katika utukufu wa Baba yake
pamoja na malaika zake,
na pamoja na malaika zake,
naye ndipo atakapomlipa kila mtu
na hapo ndipo atakapomulipa kila mtu.
kwa kadri ya matendo yake.
Vile unaona unahangaika, unaendelea kulipwa.
Amen.
Unaambiwa hakuna kitu unafanya.
Aha.
Amen.
Amen.
Vile haujui 10,000 ni nini, unaambiwa hakuna kitu unafanya.
Ah.
Amen.
Amen.
Vile haujawahi shika milioni, unaambiwa hakuna kitu unafanya.
Aha.
Amen.
Amen.
Let me tell you, the time, our early times in ministry, our early times in ministry, our early times in ministry, I used to sponsor a whole mission.
Ah. Aha.
Nilikuwa mimi ninahubiri, mimi natoa chakula. Amen.
Amen.
Watu wakimaliza huduma wanaenda nyumbani. Mimi nawachwa nalipa chakula ile walikula for 4 months. And guys, we are there just coming for show hope. Amen.
Amen.
Wanakuja kujionyesha tu hapo. Mimi nalipa gharama. Amen.
Amen.
Mimi nanunua chakula cha watu watakula nini. Mimi nalipia watu fare. Amen. Hapo ndipo nilipata huyu Pastor Han.
Amen.
Nilikuwa namlipia fare then. She's the testimony. I was paying for even for her fare. Na hakuwa peke yake, walikuwa wengi. Amen.
Amen.
But nilikuwa na wahuduma, nilikuwa na wahubiri, tulikuwa tunafanya pamoja. Hakuna kitu kingine wanafanya apart from kuja kuhubiri na kukula. Niliwaacha hapo hapo, niliwakuta.
Amen.
Na hapo hapo nimekupata, nitakuacha hapo.
Aha.
I can guarantee you, nitakuacha hapo hapo.
Ah.
Vile unaendelea kukaa hivi mpaka saa hiyo, hey, Mungu akuonee huruma kwa jina la Yesu.
Aha. Amen.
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 Anakuja na utukufu wa baba yake na anakuja kufanya jambo moja.
Aha. Ah.
Anakuja, let me tell you, Yesu kuna njia nyingi huwa anakuja nazo. Kuna wakati anakuja kuponya watu. Kuna watu wakati anakuja kufungua watu.
Ah.
Kuna watu wakati anakuja kuokoa watu.
Aha.
Lakini kuna wakati mwingine anakuja kuwalipa watu kulingana na kazi yake, kulingana na ile kazi ulifanya.
Eh. Aha. Amen. Aha.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Inua mikono yako, sema Bwana Yesu, na ukanisaidie kulipa gharama na kufanya kazi yako.
Bwana Yesu, na ukanisaidie kulipa gharama kufanya kazi yako.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
It is not enough to stand here and just sing. It's not enough for me to preach. It's not enough.
Ah.
That cannot guarantee me blessing. That cannot guarantee me blessings.
Aha.
Amen.
Amen.
That is why men of God are preaching and God is not even helping them. Apostle Ng'ang'a huwa anauliza, unaweza ukashikashika mafuta ya taa na ukakosa kunuka mafuta ya taa kweli?
Aha.
Unaweza ukashikashika mafuta ya taa, upimiange watu mafuta na hata kaharufu hauna.
Ah. Mm. Hey.
Amen.
Amen.
Angalia maisha yako, jipime. Huku kwa Mungu hakuna kululu kalala, ni apandacho mtu ndicho atakachovuna. Amen. Na wengine tuko hapa hakuna kitu tunapanda, tunavuna za watu wengine.
Amen. Aha.
Amen.
Amen.
Unavuna jasho la mtu mwingine. Angalia unalipa nini yako. Amen.
Amen.
Unavuna jasho la mtu mwingine, unatumia vitu vya watu wengine, unafanya huduma kwa gharama za watu wengine.
Ah.
Wewe mwenyewe hakuna kitu unafanya.
Aha.
Amen. Oh, are you here somebody?
Amen. Yes.
Na kuombea kwa jina la Yesu.
Aha.
Bwana akusaidie.
Amen.
Yesu anapokuja kulipa watu na ukapatikane ulipwe.
Aha. Amen.
Usifanye kazi ya Mungu pasipo na kulipwa.
Aha.
Lakini unapoenda kulipwa, ujue ya kwamba kazi yako itapimwa.
Ah. Aha. Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Watu wanakaanga kwa huduma na wakikosa kulipwa wanaanza kugeukiana. Huyu pasta anataka huyu, huyu mshirika anataka huyu. Kwa sababu wamekaa siku ile utaona wahubiri wanatakiana. They don't even understand what they are doing.
Wamefika mwisho. Amen.
Amen.
Wamefika wapi?
Mwisho.
Wamefika mwisho. Wanaanza kufikiria washirika hawa wako hapa walitoka kwao. Wanaanza kufikiria wale watu wametoka hapa walienda pale. Amen.
Amen.
Wanaanza kuwa na attack. Ministers wanaanza siku ile utaona wahuduma wana attack one another. Hata siku ile utakaa na mhuduma ana attack mwenzake na anakuambia jua amefika mwisho na amechoka na ataondolewa kwa neema.
Aha. Aha.
Na hakuna mtu atamwimbia atoke, atafanya kuchoka.
Ah.
Atafika mahali akute hakuna baraka.
Aha.
Ninakuombea kwa jina la Yesu.
Oh yes.
Stretch myself, my brother.
Aha.
Amen.
Amen.
Hata kesha moja ni ya nini? Tunastahili kuwa na kesha mbili. Tuesday and Friday. Amen.
Amen.
Tunamlilia Bwana. Tunatafuta Mungu. Tuesday tukiprepare kuja deliverance, tunakesha hapa.
Aha.
Amen.
Amen.
Oh, nakuombea kwa jina la Yesu.
Oh yes.
Bwana akufungue.
Amen.
Uzembe wa kiroho ukuondoke.
Aha.
Nasema uzembe wa kiroho ukuondoke.
Ah. Amen.
Kuna mambo Mungu huwa anaangalia anapoenda kulipa mtu. Number one, it is a leadership. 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 It is the most. Jesus is a leader. Jesus is a leader. Or Jesus is our leader. He demonstrated the leadership. Wakati watu wanaona kukugumu, wewe ndio unastahili kusurvive kwa hiyo ngumu. Wakati watu wanashindwa kufanya vitu, unaona watu hawafanyi, wewe ndio unastahili kufanya. Amen.
Amen.
Demonstrate what? Leadership.
Leadership.
Wakati hawajaosha church, osha. Wakati hawabebi viti, beba. Wewe beba. Ukiona wewe ubebi na hawabebi, there is no reward you are waiting actually. There is no even reward you are waiting. Kitu inaharibika huko mahali na you are doing nothing. Hakuna reward. Demonstrate leadership. Amen. Leo nimekuja nikakuta makaratasi pale nje.
Amen.
Nikaita pastors hapa. Nikawaambia hivi ndivyo kanisa huwa inachafuliwa. Kutakuja kurushwa kondomu hapa. Maana wanajaribu mara ya kwanza wanarusha tissue, wewe uoni. Amen.
Amen.
Wanarusha tena karatasi ya chips, wewe uoni. Wanarusha ya sigara, wanakuja wanamalizia sigara, wanarusha, wewe uoni. Wanaendelea kudilute kukumaliza. The next time watarusha condom kwa mlango, wewe uoni.
Aha.
The next time watapita na wewe, watakuondoa ama watakuua.
Ah. Oh yes.
Because hakuna kitu unaona. Amen.
Amen.
Demonstrate what?
Leadership.
Demonstrate leadership. Anywhere you are. Wakikosa kusimama hapo, simama ibada zote. Amen.
Amen.
Wakikosa kupiga hii, piga ibada zote.
Aha.
Mimi nakuanga prepared. Mimi naweza shikilia kutoka hapa mpaka saa 9 nikiwa nimesimama hapo. I'm prepared for everything and anything.
Oh yes.
Amen.
Amen.
Glory to God.
Amen.
Demonstrate what? Leadership.
Leadership.
Ukiona kuna kitu haijafanywa, fanya wewe.
Aha.
Amen.
Amen.
Kuna kitu anashindia kusumbuana hapa. Do it. Believe God you are going to do it. Amen.
Amen.
Pokea hiyo neema.
I receive.
Hallelujah.
Amen.
Unajua kuna vitu hautawahi kuwa na hukumu mpaka usifanye.
Hey.
Amen.
Amen.
You never have authority up until you walk the talk.
Ah.
You walk the talk.
Aha.
Amen.
Amen.
Nashukuru Mungu sana. Unajua mkakosa kuimba hapa na mkakosa kukuja hapa. Me I can pay, au wanataka kulipa. Naweza nikawalipa mimi. Amen. Me I can pay them.
Amen.
Me I can pay them. Hao wanasema walipwe, I can pay them. Mkasema hamkuji na hakuna kitu mtafanya. I'm prepared to that extent. Amen.
Amen.
Mkasema hakuna kitu mtafanya. I'm prepared to that extent to demonstrate leadership. Amen.
Amen.
Kama itafika waseme hawapigi hizi vitu kwa sababu ya kulipa. Okay, I will pay them. I will pay them. Amen.
Amen.
Nitawalipa ile najua hakuna kitu watapata, hakuna baraka watapata, hakuna hiyo nawapatia ndio malipo yao.
Aha.
Amen.
Amen.
Unafanyanga kwa kampuni mpaka unaretire, unaenda nyumbani bila kampuni yako, maana hakuna kitu ulitoa kucontribute kwa kazi. Wewe kazi yako ni kulipwa.
Aha.
Amen.
Amen.
I'm not paid to preach. I don't have salary in this church. I even thank God. Niliambia mapasta hapa waorganize watu, wao wanaangalia vile wanaweza kucater for my affairs, na ninaona wameshindwa. Sasa nafurahianga hivyo wameshindwa. Kitambo walikuwa wanaungana, wananipatia unga bando moja. Waliwacha sasa. Amen.
Amen.
Nafurahia hivyo waliwacha. Nafurahia hivyo ndio wasiseme wanililipa. Amen.
Amen.
I will preach. I will do it. Amen.
Amen.
Demonstrate leadership.
Aha.
Ah, that is what is going to guarantee blessing.
Hey. Amen.
Wakikosa kufanya kitu, enda ufanye, enda utumike hiyo, tumika zote.
Aha. Ah. Aha.
Jioni tukienda kulala, utakuta mwili wako iko sawa tu.
Amen.
Alafu Mungu anapokuja kwa haraka, atakuja kukulipa.
Aha. Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Number 2, persevere. Persevere. It is not easy. Ministry, it is not easy. You will preach to us. We will talk against you.
Ah.
You will pray for us. We will call you a false prophet.
Aha.
Amen. You will help us.
Amen.
We will go behind the scene. We will talk against you.
Aha.
Learn to persevere.
Amen.
Ah, I'm ready to persevere.
Hey. Hey.
I'm even ready. When you will go against me, I'm ready to persevere.
Aha. Aha.
Tumeinua watu, tumeinua wahubiri.
Ah.
The next time wanatupigia simu wanatutukana.
Aha.
Watu ambao tuliwashika mkono, watu ambao tuliwasaidia, watu ambao tuliwaleta kwa huduma.
Ah. Aha. Hey.
Chakula chetu chao cha kwanza sisi ndio tuliwapatia.
Amen.
Manguo yetu yao ya kwanza tulitoa yetu tukawapatia.
Aha.
Then the next time they abuse us, but we are ready.
Oh yes. Aha. Oh yes.
Bring it on.
Ah.
We are ready.
Hey.
Ah, hallelujah.
Ah. Hallelujah.
Apart from receiving the glory, we have come also to receive the problems of the ministry.
Aha. Mm.
Amen.
Amen.
Haujaitiwa baraka peke yake, umeitiwa baraka na mataabu ya huduma.
Amen.
So learn to persevere.
Mm.
Learn to persevere.
Amen.
It will not be easy. Ukapatiwa hawa watu, wakapatiwa microphone waseme vile huwa wananitaja nyumbani kwao. Hata sisemi washirika, wahubiri hawa ministers, you be shocked. Ni vile wanajua sijui. Amen.
Amen.
Some of them, they go at their home. They discuss against the church. They talk against the very church they serve. Amen.
Amen.
They have found me, I've built them for a church to come and serve God. And after going home, they discuss negative. Wanasaidia roho ya shetani kufanya kazi. Na katikati yao hakuna mmoja anaweza kuambia we nyamaza, hujui apostle amelipa gharama ngapi kufika hapa. Wanaongea kile kibaya na hawaongei kizuri. Learn to persevere.
Amen.
Ah, hallelujah.
Ha. Amen.
Kama hujawahi pitiwa hapo, utapitiwa hapo hivi karibuni.
Aha.
Amen.
Amen.
Na ukisema nimechoka, imaanisha kwamba hautalipwa.
Eh.
Number 3, learn to rebuild. Jifundishe kujenga. Unapokuja hapa usitumike tu vile ilivyo. Jiulize unajenga nini? Nini unajenga? Nini unaweza simama ukasema I was part of rebuilding. I rebuilded the wall. Nini ambacho unaweza ukatumika? Many of the ministers, they are not building. Actually, they are pulling it down. Ni vile uwezi ukajua. Amen.
Aha. Amen.
Lakini kaa na yeye wiki mbili mkiongea, utasikia yeye ni wa kuweka chini, ajengi. Amen.
Amen.
Learn to build. Hizo ndizo vitu Mungu huwa anaangalia wakati analipa. Amen.
Amen.
Number 4, put your faith in action. Weka imani yako kwa matendo. In short, onyesha matendo sana kuliko vile unatuambia unaamini.
Amen.
Onyesha matendo.
Mm.
Hizo ndizo vitu Mungu anaangalia anapolipa. Usituambie wewe ni mshirika wa King's Love. You are a minister in King's Love. Show us their actions. Actions speaks better than words. Amen.
Amen.
Tuonyeshe matendo yako, tutakuambia imani yako. Tuonyeshe matendo. Utakapokuwa mchungaji siku moja, kama Mungu atakujalia, usipime watu na vile wanakupigia makofi, wapime na matendo yao. Amen.
Amen.
Kuna watu hawaimbangi wimbo wa hii ministry, lakini matendo inaimba.
Aha.
Kuna wengine wanaimba wimbo ya hii ministry, lakini matendo hakuna. Afadhali yao hakuna kitu wanaimba, lakini matendo.
Ah. Aha. Oh yes.
Show me your action, I will tell you about your faith. Na ndio maana ibada hii zinapoendelea, kuna mahali utasikia imani inatakikana, matendo yanatakikana.
Amen.
Kuna mahali matendo huwa yanatakikana, na ibada haiwezi kuisha bila matendo kutakikana.
Aha.
Amen.
Amen.
Oh, man of God, hakuna pesa. Unataka kumaanisha hiyo miaka yote hakuna kitu umepata? Wewe ukuli, wewe ulipi nyumba, wewe uvai, hauna matendo. Amen.
Amen.
Oh, man of God, you know, my husband is the one working, I'm not working. So you are not eating. So you are not dressing. So you are not taking your children to school. Amen.
Amen.
Put your faith into action. Wahuduma wengi hakuna kitu wanafanya. Hakuna. Hii kuimba unaimba hapa na microphone. Usisahau ya kwamba sisi tukikaa pale tunaimbanga. Ama ulisikia ni wewe unaimbanga peke yako hapa?
Aha.
Unasikia wewe unaimba peke yako hapa?
No.
Si ukiimba hapa usikiangi wakiimba pale.
Yes.
Advantage yako kwanza, wewe unastahili kulipa gharama times 2. Unaimba na sauti. Uko na kipaza sauti.
Ah.
Amen.
Amen.
Wale wanaimba sana na hawana kipaza sauti.
Oh yes.
So in actual sense, wale ndio wanastahili kubarikiwa kuliko wewe. Sio mambo ya kuimba hapa.
Amen. Aha.
Show me your action.
Oh yes.
Hallelujah. Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Number 4, focus on the results. Angalia matokeo ya kile unafanya. Umekuwa unaimba mwaka mzima, matokeo ni nini? Umekuwa ukihubiri mwaka mzima, matokeo ni nini? The results ndio nini hiyo? Maana hiyo ndio inaangaliwa. Watu wanafanya kazi lakini wanalipwa tofauti. Wengine ndio wanafanya kazi zaidi lakini hawana matunda. Amen. Wengine wanafanya kidogo lakini wana matunda.
Amen.
Glory to God.
Amen.
Matunda ndio huwa inalipwa.
Aha.
Utawajua kwa matunda yao.
Amen.
Umekuwa muimbaji, umekuwa hasha.
Aha.
Nani umejenga akakuwa hasha?
Ah.
Nani umejenga akakuwa muimbaji?
Ah.
Nani umesimama na yeye akafika mahali umefika?
Aha.
Amen.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
I was talking with a man of God last night. Na akaniambia, man of God, kile nimetambua ndani yako, even though you are a small man of God or you are a young man of God, you are upcoming preacher, but there's something I've learned in you.
Aha.
You are grooming up other pastors. You are giving them an opportunity.
Amen. Aha.
You are building them.
Ah.
We can see you in them.
Amen.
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 Okay, what about them? What have you done, you as a person?
Aha.
What have you done, you as a person? I want to believe God.
Ah.
You are going to check yourself.
Oh yes.
In the next 4 months, check your results.
Aha. Amen.
Ah, matunda ndio inalipwa.
Amen.
Kuna miti imesimama na haijawahi toa matunda, na kuna ingine kila majira huwa inatoa matunda.
Aha. Oh yes. Aha. Ah.
Ninakuombea kwa jina la Yesu ukazalishe matunda.
Oh yes.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen. Hallelujah.
Sema, nitakwenda kuzalisha matunda.
Nitakwenda kuzalisha matunda.
Amen.
Amen.
Number 5. Number 6, it is called ministry burden. Ministry burden. Mzigo wa huduma. Unabeba mzigo kiasi gani ya huduma? Amen.
Amen.
Huwa nafurahia sana wakati tumemaliza ibada kama ya leo, tukikutana nyumbani, unaonanga kila mtu vile undu mundu eikuite wachumwa weyo, wana kila mtu anashindwa kulala. Monday kila mtu anashindwa, sijui anataka nini, sijui asijui. Ile kubeba alikuwa amebeba. Amen.
Amen.
Because preparation from Monday, huwa anajipatia siku moja tu ya kukaa ni kama nimepumzika, lakini hakuna kupumzika Monday peke yake. Tukianza Tuesday, saa zingine kwa fasting. Wewe unabeba mzigo wa huduma namna gani? Unaombea watu namna gani?
Aha.
Unajua ukiomba ukiwa na burden tunajua. Ukiomba ukiwa hauna burden tunajua. Ukiwa na mzigo hata huwezi omba dakika mbili pasipo na machozi. Amen. Ukiwa unalilia nafsi za watu ziokolewe kutoka ndani ya moyo wako, sio fabricated, sio hii ya kupaka makeup. Ukililia watu waokoke, dakika mbili tu hivi unakuanga umeaccess anger. Ile burden inakusukuma, unapasua hapa juu. Amen.
Amen.
Ukiimba nyimbo hapa ukiwa na burden we know. Ukiomba ukiwa na burden we know.
Ukihubiri ukiwa na burden, we know. Wakati unahubiri for the sake of kuhubiri, we still know. Amen.
Amen.
Yes, you cannot hide. Here you cannot hide. You can hide anywhere else, but not here. Amen.
Amen.
I want you to have burden of ministry.
Oh yes.
Amen.
Amen.
Ukianza kulilia Mungu pale pamebaki pale, ukiwa na mzigo hapa, we will know. We will know. Tutajua. Amen.
Amen.
Ukianza kulilia nafsi za watu siokolewe, ukiwa na mzigo tutajua. Ukihubiri ukiwa na mzigo, we will know. We will feel a message from heart to heart. Heart to heart. We will feel a message, a word, message ambayo imeombewa. Amen.
Amen.
Bwana akupe neema kwa jina la Yesu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Inua mkono wako, sema Bwana Yesu, na ukanipe neema.
Bwana Yesu, na ukanipe neema, natamani kukutumikia ndio nipate matunda.
Natamani kukutumikia, ndio nipate matunda. Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Even when you are giving with a burden, we know. Unapotoa na mzigo tunajua. Ndio maana unatoanga Sunday to Sunday. Wewe hujuangi kama wewe ni mhuduma. Amen.
Amen.
Yes, wewe hujui kama wewe ni mhuduma unastahili kuwa kwa madhabahu 24/7. Unatoanga Sunday to Sunday. Wewe unatoanga tu kama mshirika tu, kama mshirika. Yaani hauna tofauti kama mshirika. Wakati tunatoa mara mbili kwa siku, tunatoa mara tatu kwa siku. Wewe unatoa tu siku moja. Hata hujawahi komaa, hata hakuna mahali umewahi fika. Amen.
Amen.
Lakini kuna watu hapa hapa, they have burden of the ministry. Utaona saa 2 saa asubuhi, Monday sadaka ndio hiyo. Amen.
Amen.
Utaona saa sio necessarily kunahubiriwa, sio wakati wanasikia burden ya huduma. When they think about the ministry. Amen. They think about somebody must place a sacrifice on the altar.
Amen.
Usiku, Saturday watu wanatoa sadaka. Amen.
Amen.
Monday watu wanatoa, Friday watu wanatoa, deliverance watu wanatoa. Na sio na sasa kutoa hapa bado wanatoa. Amen. And in actual sense you have money more than them.
Amen.
Ukipimwa wewe uko mbele yao. Uko na, oh my God, God show you mercy.
Amen.
Naomba Mungu akuonyeshe huruma.
Oh yes.
Amen.
Amen.
Watu wanaendelea kulipa gharama. Nimekuambia after 5 years you will be shocked. Utashangaa. Kuna wakati nilikuwa kwa wahuduma kama wewe tu. Nilikuwa nakaa tu hivi hivi kwa ibada za wahuduma.
Aha.
Hata si kwa mhuduma, lakini I was feeling ministry in me. Amen.
Amen.
Niliwaacha hapo hapo.
Ah.
Waliwachwa hapo hapo. Naendanga town hapa wanauza makaratasi ya ukinunua chips utawapata hapo nje. Wanauza tule tu bags twa 10 bob. 10 bob. Unakuta mtu anauza, wako kwa supermarket nje wanauza. Watu ambao tulikuwa that time they were preaching to me, but they lacked the burden of the ministry.
Aha.
Amen.
Amen.
Mungu akusaidie.
Amen.
Mungu akusaidie.
Amen.
Mungu akusaidie.
Oh yes.
Amen.
Amen.
Unapokuwa hapa ujue hii ni huduma, iko na vitu nyingi. Amen. Ndio huwa unasikia nikikwambia na unajua unafikirianga ni mchezo.
Amen.
I give more than 82,000 per month to people. Amen. Kwa watu nje 82,000.
Amen. Aha.
I'm the pastor here. What are you doing? Wewe unafanya hiyo ndio itasababisha 10 years ukue hivyo hivyo tu.
Aha.
Hivyo hivyo tu utakuwa hivyo. Amen.
Amen.
Na angalia niko na kazi ya kufanya hapa. Ningeachilia 82,000 kufanya hii kazi imeshamaliza. Amen. Wewe kazi yako ni kunyonya tu.
Amen.
Utanyonya mpaka ukonde ukinyonya tu. Amen.
Amen.
Utanyonya, utakonda ukiwa unaendelea kunyonya tu. Watu wanaendelea kujenga kesho tukiwa leo. Wewe unaendelea kuharibu kesho ukiwa leo. Amen.
Amen.
Can you imagine hiyo? 82,000 every month. Ningekuwa nimeanza kulipa ile ploti kila mwezi nalipa hiyo. Si ningekuwa nishamaliza.
Yes.
Singekuwa nimeenda ile. Wachana na hiyo. Ningekuwa najenga nyumba yangu ya kukaa. Si ningekuwa nishajenga.
Oh yes.
Amen.
Amen.
Wacha hivyo. Ningetaka kupeleka watoto wangu Real Academy. Inaitanga Real ama inaitwa. Hii inalipangwa sijui watoto wanapeleka na ndege. Amen. Si ningekuwa nimewapeleka.
Amen. Oh yes.
But see what we are, the burden of the ministry is what makes us to touch lives. You are still here. Kazi yako tu ni kukula tu. Amen. Kale kadogo nimeletea hapa ndiko unakula na unakaa.
Amen.
Tembea na mzigo.
Mm.
Hiyo mzigo ikuamushe.
Aha.
Saa 9 omba.
Oh yes.
Saa 6 omba.
Ah.
Brother, wacha kulala.
Ah.
Watu wanajitafutia taji.
Aha.
Sisa, wacha kulala.
Oh yes.
Watu wanajitafutia taji.
Aha.
Amen.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
We are giving throughout.
Washirika wanatupigia simu hapa, pastor, nimeshikwa, niko polisi, natoa 1,000. What are you doing? Wewe unafanya nini? Naweka kwa madhabahu. Hawezi toa huyo. Mwingine anapigia simu, pastor, ninajifungua. Madaktari wamesema my case is gone. Naweka 2,000 kwa madhabahu. What are you doing?
Ah.
It's not just about preaching to them. It is the burden that you have for the ministry.
Amen.
Amen. Am I talking to somebody here?
Amen. Yes.
I know you are not understanding, but I pray for somebody watching me across the nations of the world.
Aha.
May the Lord touch you, my brother.
Oh yes.
May the Lord help you.
Amen.
Somebody say hallelujah. The time I was in Mtito Andei, for one Sunday service, I was spending 20,000.
Hallelujah.
One Sunday service. One. Amen.
Amen.
Na kuna wakati nilikuwa na spend more than that. I was paying radio station more than, I think, 32,000. 32. Na hakuna mtu alikuwa analipa hiyo. Mimi nilikuwa nalipa.
Aha.
Hakuna mtu alikuwa analipa.
Mm.
But the burden will make God to bless you. Ile mzigo uko nayo.
Aha.
Huwezi ukakuja hapa ukiwa una kila ibada yote. Wewe lunch hour unakuja umechelewa, hata huwezi kuja kuombea watu wakati uko na free time. You cannot even come here hata wakati kuna holiday. Kesho ni holiday. All of you, you are supposed to be here. Amen.
Amen.
Wacha tukosa wale watu wengine, but ministers, hata ingewezekana mnastahili kulala hapa leo. Amen.
Amen.
You are doing nothing. You are doing nothing. I've come to remind you, you are doing nothing and there is no reward. Hiyo pastor hajalipa gharama, hawezi kukuelezea hiyo. Hawezi kukuelezea hiyo. Pastor hajalipa gharama, atakwambia jipigie makofi, umekuja mapema. Umekuja mapema saa ngapi na umekuja saa 1? Umekuja mapema saa ngapi na umekuja saa 2?
Aha.
Na wewe ndio unatakikana uhudumie watu kwa ibada na umechelewa ibada yako. Utahudumia hao wengine namna gani? Amen.
Amen.
Inua mkono wako, sema Bwana Yesu, na ukanisaidie na ukanifungue kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, na ukanisaidie na ukanifungue kwa jina la Yesu.
Amen. The last one, you must be obedient.
Amen.
For any man or any minister to be rewarded by kingdom, you must be obedient. This ministry commands obedience. Rewarding system of the kingdom answereth to obedience. Obedience. Kuna vitu ambavyo tunafanya, hatujui tunafanya kwa nini, lakini bado tunafanya. Tunasukumwa, tunateseka tukisifanya. Amen.
Amen.
Kwetu tunaumia, tunaambiwa tusaidie watu wengine. Kwetu tunaendelea kuumia. Amen.
Amen.
But we must remain obedient. Amen.
Amen.
Tunasukumwa, tunatamani maisha mazuri, hatukai hiyo maisha. Tuko na kile kinaweza sababisha tukae vizuri. Amen.
Amen.
Hizi ni milioni ngapi ziko hapa? Bado napeleka gari ya less than 1 million. Hizi ni milioni ngapi? Ndugu zangu wale wanahubiri wako kwa mabati, enda waangalie zile gari wamesimamisha hapa. Angalia zile gari ziko kwao.
Aha.
Angalia kule wanakaa.
Ah.
Amen.
Amen.
Milioni yote napata, anasema niweke kwa Mungu. Weka hapa, weka hapa. That money could have changed my life.
Ah.
Amen.
Amen.
But I'm obedient.
Ah.
I am obedient to my caller.
Oh yes. Oh yes.
Obedient.
Ah.
I will remain obedient.
Oh yes.
Akisema left tunaenda left.
Aha.
Akisema right tunaenda right.
Aha. Oh yes.
Naweza kosa kupenda hiyo, lakini wacha anichonge.
Aha. Amen.
Wacha anitengeneze.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
My first land, shamba nilinunua ya kwanza, I gave to the church.
Ah. Aha.
My second land, I gave to the church. My third land, I gave to the church. My fourth land, I gave to the church.
Aha.
My fifth land, I gave to the church. Ni shamba ngapi nitakupatia bado? Amen.
Amen.
That time I'm giving, I don't even have a house in my home. I don't even have a house in my home. Napata plot, patiana hii. Napata hii, patiana hii. Obedience. Wewe yako kadogo uko nako, unaendelea kukataa. Kadogo tu uko nako, unakataa. Tumetoa, tukabaki masquatter. But as long as we were obedient to God, He is a rewarder.
Aha. Amen.
I pray for you in the name of Jesus that you are going to be obedient in serving God.
Ah. Oh yes. Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Glory to God.
Amen.
Mungu analipanga watu na nini?
Exodus 23:25 to 30. Utaenda kujisomea pale. Lakini number 1 ni peace, anakupatia amani. He gives you peace. Number 2, he gives you grace. Grace. Anakupa neema ya kusafiri, kufanya hivi na hivi. Unasikia tu hata kama unamtumikia, hata kama una vitu vyote, lakini kuna neema inakusaidia.
Aha.
Number 3, anakupatia long life. Anakupa maisha marefu. Mungu hawezi kuona unajitolea na unamtumikia na akubali uwawe na magonjwa. Atatoa wapi mtu mwingine kama wewe ambaye anajitolea?
Ah.
Kama wale wako wanajifanya tu, hakuna kitu wanafanya, hawajitolei, hawaombi, hawafungi, alafu unapatikana katikati yetu. Wewe unafunga, unatoa sadaka 4 kwa siku, unamlilia Bwana, unatupatia shamba ya huduma. Ukipata milioni 1 hata badala ya ujijenge unajenga kazi ya Bwana. Kwa nini Mungu akumalize? Atatoa mtu mwingine kama wewe wapi, wakati sisi wote tunachezea kazi yake? He will give you long life.
Amen.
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 Because he wants to use you more. Because you have proven yourself a faithful servant. Amen.
Amen.
Glory to God.
Amen.
Number 5, he fights your battles. Anaweka utisho mbele ya maadui zako. Vile tumefika hapo hatujui. Vile tumepangiwa na vile huwa tunahepa huwa hatujui. God cannot allow your enemies to overpower you. Anajua among 200 members attending church today, you are very outstanding. The way you have prepared yourself, the way you have been interceding, the way you have been doing all kind of work in ministry. And all the rest of the people, we are just coming for Sunday service. But you volunteered yourself. Not because you are paid. Nobody's paying you. Nobody's giving you anything. But you follow. God is going to fight your battles. Ah, hallelujah.
Hey. Amen.
Some of us, sababu ile shetani anatushika left, right and center is because God cannot find a reason, a valid reason to fight for us. Amen.
Amen.
Na kuombea kwa jina la Yesu.
Aha.
Mungu akupiganie.
Amen.
Amen. Number 5, God will protect you from diseases. Mungu atakulinda na magonjwa na maradhi. Number 6, God is going to give you financial grace. Mungu atakupa neema ya pesa. Amen.
Amen.
Number 7, God is going to give you good children. Mungu atakupa watoto wazuri. Mtu mwema huachia watoto wake urithi na urithi, maana ni watoto wazuri. Mungu atakupa watoto wazuri. Number 8, God is going to expand your ministry. You are going to see progress. Amen.
Amen.
Some of you now, you are ushers. Next year, next 2 years, you will be commanding a big church more than this one.
Aha.
Because you will see progress in ministry.
Ah.
Amen.
Amen.
Wengine mtakuwa usher, but a very powerful usher.
Aha.
Hallelujah.
Amen.
Number 9, God is going to protect you, your properties. Mungu atalinda vitu vyako. Number 10, God is going to increase anointing in your life. Number 11, God is going to connect you with the family ministry. Family ministry ni watu ambao wanabeba kile unabeba, wanafanya kile unafanya, watu wa kukuinua. Wengi wetu hapa, wala watu wamekuzingira ni watu wa kukuua, because you have not demonstrated, hujathibitisha ya kwamba unataka kumtumikia Mungu.
Aha.
Lakini ukimtumikia Mungu, anaondoa takataka za watu kwa njia, anakuletea men and women who will say, man of God, move on, we are behind you, we are your soldiers. Sisi ni maaskari yako. Ukisikia ni kama unaenda chini mahali, give us a call, we are stand by for you. Tell us what you need. Amen.
Amen.
Niko na watu saa hii nikimpigia simu nimwambie I need 100,000, hakuna kublink, inatumwa. Niko na watu saa hii nikisema I want 200,000, hakuna kublink, they will go and watachukua loan na watalipa wenyewe, watalipa wenyewe, watalipa. Na wamefanya hivyo kwa muda mrefu, sio leo, wamefanya hivyo kwa miaka zaidi ya 10, zaidi ya miaka 10.
Amen.
Amen.
God will give you family ministry. Watu wa kukuinua peke yake na watu wa kupigana na chochote ambacho kinakusumbua. Na wewe lazima uwekwe hapo pia, na wewe ulinde wengine. Amen. Na kuna watu wa Mungu wanajua.
Amen.
They give me a call, man of God, we need 50,000. Hakuna kuuliza ni ya nini. Man of God, we need 100. Hakuna kuuliza ni ya nini. Na hata bila kuuliza tunapeana.
Aha.
Ah!
Oh yes.
Hallelujah.
Amen.
Hata bila kutuambia, tukikaa hivi tu. Jana nilikaa usiku nikasikia, there is a man of God aliniweka mahali siku moja. Nikasema hivyo nimemfikiria, let me, wacha nimpatie kitu. Amen.
Amen.
Man of God alinifanyia kitu ambacho it was the first man of God to do that thing to me. Jana saa 1, saa 2 hapo. Nikasema let me do it to him. Amen.
Amen.
Because I'm his soldier. I'm part of his family ministry.
Aha.
Some of you, the only thing that you have, it is to destroy us. Amen.
Amen.
Glory to God. Unaona vile sasa unadanganyanga tu, unapenda apostle.
Amen. Aha.
Si tukosane siku moja, tukosane siku moja.
Mm.
Unaanza kuposti my opponent. Unaangalia yule mtu tulikosana, unamweka, unasema this is a man of God. Because you want to show me.
Aha.
Tukosane siku moja. Amen. Hii mauzuri yote nimekufanyia, mauzuri haya yote nimekufanyia.
Amen. Ah.
Tukosane siku moja, unaacha kanisa. Utawaona hapa, kama hujawahi waona utawaona hapa.
Aha.
Apostle alinikwaza. Mimi nasikia siku hiyo ni mimi alikuwa ananihubiria na nikaenda sana. Siku hiyo nimesimama na wewe hiyo miaka yote. Amen.
Amen.
Because you are not family ministry. You are not part of my family ministry. Amen.
Amen.
Na kuombea kwa jina la Yesu.
Oh yes.
Mungu akusaidie na akulinde.
Amen.
Because of time, allow me to stop at that point. I wish ningepata, I wish hii minister service tungeanza saa 12. Amen.
Amen.
Maana inaweza ikatusaidia.
Aha.
Maana tunakaa kama wahuduma na hatustahili kukaa kama wahuduma.
Ah. Oh yes.
Tunastahili kuwa tuko hatua moja mbele, hatua tatu mbele.
Aha. Ah.
Wangapi wanaamini wanastahili kuwa mbele?
Mimi hapa.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Ibada ya leo ustahili kukosa kutoa sadaka ya udhamana.
Aha.
Sijui nimekuwa nikihubiria nani. Unaweza kuwa mtumishi wa Mungu. Unaweza kuwa mtu unasikia kwamba you are supposed to be serving God somewhere. Maybe hata huduma yako iliharibiwa. Nataka uchukue sadaka yako. Inaweza kuwa ni 5,000, inaweza kuwa ni 10,000, useme man of God, I dedicate myself for the ministry. Na dedicate maisha yangu tena kwa huduma. Na kila mtu leo nataka afanye dedication ya huduma yake. Amen.
Amen.
Umwambie Mungu, wacha tuanze tena. Wacha tuanze tena. Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
So kama umebarikiwa na ujumbe huu, chukua nafasi yako, gusa hii madhabahu. Barikiwa sana wewe ambao unaitwa Deacon Pius, umepata sadaka yako. Mbingu sikubariki, sikuinue. Tumika na Mungu sana. Pastor Ann, nimepata sadaka yako. Hii madhabahu ikupiganie, ikuinue, ikusaidie. Nimepata sadaka yako. Banis, mahali popote ulipo, mbingu za Mungu sikubariki, sikusaidie, sikuinue. Receive the anointing in Jesus' mighty name. God bless you so much. Tunakuja mida ya saa 4 na mida ya saa 5:30, na pale jioni tunaelekea kule kunaitwa Pipeline. Kenya One ako na crusade kule. Kwa hivyo tunashukuru Mungu, kuna neema tutapokea siku ya leo. Amen.
Oh yes. Amen.
I say amen.
Amen.
Barikiwa sana David Jones, nimepata sadaka yako. Mungu akutumia kuinua na akusaidie na akutende wema zaidi kwa jina la Yesu. Deaconess Josephine Daudi, sadaka yako nishaipata, mafuta mambichi ya kutembelee. Faith Favored, sadaka yako imefika. Mbingu sikubariki na sikusaidie kwa jina la Yesu Kristo. God bless you so much. I bless your ministry. May the Lord Mungu akureward in Jesus' name. Amen.
Amen.
Appreciate my viewers all over the world in Jesus' name. Hawezi ukapiga makofi iko na kisilani hivyo. Unaweza ukapiga nduru kwa Kristo.